Ni kongamano la kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka 3 ya utumishi wake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lililoandaliwa na uongozi wa Wilaya ya Itilima Mkoani Simiyu. Mgeni rasmi katika kongamano hili ni Katibu wa Umoja wa Wanawake CCM Taifa, Jokate Mwegelo, ambaye anatumia kongamano hilo kutoa maagizo kwa Waziri wa TAMISEMI kuharakisha mchakato wa kurejeshwa kwa mikopo ya 10% katika halmashauri nchini ili wanawake, vijana na wenye ulemavu waendelee kunufaika nayo.
Kuna shughuli mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi, na sisi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumedhamiria mwanamke aweze kushika uchumi wake. Sasa nafahamu halmashauri ya wilaya ya Itilima imekuwa ikitoa, na hapa katikati mikopo ilisitishwa, lakini sisi kupitia viongozi wetu tunaendelea kumtaka waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kurejesha mikopo ile ya 10% ya halmashauri zetu ili wakina mama na dada waweze kupata mikopo na waweze kujiendeleza kiuchumi. Kwa sababu tunafahamu kwenye ile 10%, 4% vijana, 4% wanawake. Lakini kati ya ile 4% ya vijana pia kuna asilimia ya vijana ambao pia ni nani? Wanawake. Kwa hiyo wanufaika wakubwa wa mikopo hii ni sisi wanawake. Kwa hiyo hili tutaendelea kulipigia debe na kutoa maelekezo kwa serikali kulifanyia kazi kwa haraka ili wakina mama waweze kupata mikopo inayotokana na halmashauri.
Katibu huyo wa UWT Taifa anamtaja Rais Samia kama kinara katika sekta ya afya hapa nchini.
Na katika viashiria vilivyozinduliwa mwaka uliopita, tunaona Rais Samia amekuwa ni kinara cha kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi. Vifo vinavyotokana na uzazi vimepungua kutoka vifo 500 na ushee kwa kila vizazi 1000 mpaka vifo 104 kwa vizazi 1000. Na ukisoma malengo, ilikuwa malengo mpaka 2025 tuwe tumepunguza vifo hivi angalau viwe vimepungua mpaka vifo 200 na ushee. Lakini tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba uwekezaji wa serikali yetu kwenye miundombinu ya sekta ya afya umeongezeka. Sasa Rais Samia sio rais wa kawaida, ni rais wa viwango.
Hapa ikatajwa miradi ya maendeleo iliyotekelezwa na Rais Samia katika kipindi cha miaka 3.
Sekta ya elimu kwa miaka yake mitatu tumepata jumla ya madarasa 236. Madarasa 236. Tumepata maabara 14. Tumepata mabweni matatu. Tumepata jumla ya madawati 9440, lakini tumepata matundu ya vyoo 308. Zote hizo ni fedha alizozitoa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumpigeni makofi.
Niwahakikishie na niwaambie wananchi na nikwambie mtendaji mkuu wa UWT Taifa, tulipoingia madarakani tuliendelea kuzungumza na kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya miaka mitatu hii miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan zimetajwa fedha zaidi ya bilioni 60 zimekuja, lakini kwenye elimu amezungumza mtumishi wa Mungu pale zaidi ya madarasa 250 ukiyapiga zaidi ya bilioni 5 na busasa mle zimeletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan hapa. Na ni kwa sababu njia pekee ni kuhakikisha tunaleta elimu watu wetu waweze kujiendesha na kujiajiri na kufanya maisha yaliyo bora zaidi. Elimu inayotolewa hii kwa Watanzania na kwa wananchi wa mkoa wa Simiyu ni kuhakikisha watu wanajitambua na kujiletea maendeleo wao wenyewe.
Sisi wana Simiyu tuna mradi mkubwa wa Ziwa Victoria kuleta mkoa wa Simiyu. Ametoa bilioni 440. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu umeshaanza. Lakini vile vile upande wa afya, kama ilivyosema mkuu wa wilaya, tuna hospitali hapa ya wilaya imejengwa kwa bilioni 4. Tumshangilie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri. Hospitali na vituo vya afya tuna vipimo vya x-ray. Tumshangilie Mheshimiwa Rais.
Lakini pia tuna hospitali ya mkoa na jengo la mama na mtoto limeshakamilika. Tumshangilie Mheshimiwa Rais. Tuna kipimo kikubwa cha CT scan, Mheshimiwa Rais kakinunua. Kipimo hiki wakina mama walikuwa wanahangaika kukifuata Mwanza, lakini sasa hivi wanapata hapa hapa. Tumpe nini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.